Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu. Elimu ninayotaka nikupe siku ya leo ni elimu ya kufanya na kujitambua kwamba wewe umerogwa ama haujarogwa. Kulingana na fahamu wazi kwamba kuna watu wanapata matatizo, wanaumwa, wanapitia maradhi ya aina mbalimbali. Wanaweza wakaenda hospitali, wakapimwa, wakapewa dawa, wakawa wanatumia, hawapati matokeo. Mtu anaweza kupata hisia kwamba labda nimerogwa, lakini sasa nataka nikupe njia ambayo ni ya uhakika kabisa ya kuweza kutambua, je, malazi yako ni ya kurogwa ama siyo ya kurogwa. Njia hii ninayokupa itakupa majibu yaliyokuwa yamenyooka kabisa kwamba wewe umerogwa ama haujarogwa. Unachotakiwa kufanya ni kama ifuatavyo. Utataimu, utakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Utaisubiri saa ya saa 6 kamili. Ina maana kwamba ni saa 6 kamili mpaka saa 7 ndio mwisho wa kufanya hiki kipimo ninachokwambia. Utakachokifanya, utakwenda kwenye sehemu kwenye jua, utasimama kwenye jua, halafu utaangalia kimvuli chako. Ukikiona kimvuli chako, chota sehemu ya kimvuli hiyo, yaani uchote mchanga kwenye sehemu ambayo kimvuli chako kinaonekana kwenye huo muda wa saa 6. Nikisema saa 6 maana yake namaanisha saa 6 kamili mpaka inapoingia saa 7 ndio saa ina sita inakuwa imeisha, sio mpaka iwe saa 6 kamili. Isipokuwa kimvuli hicho kuchota unatakiwa uanzie saa 6 kamili, saa 6 na dakika 1 mpaka saa 6 dakika 59 kabla saa haijabadilika kuwa saa 7 kamili. Utachota huo mchanga, alafu utakuja utachukua chungu. Ukishachukua chungu, utauchukua ule mchanga ambao upo nao utauweka kwenye kile chungu. Ukishauweka mchanga ule kwenye chungu, utachukua unga wa sembe. Ieleweke, utachukua unga wa sembe ama unga wa ngano. Utachukua, utauweka huo unga wa ngano kwenye ile mchanga uliochota kwenye kimvuli chako. Utaweka taratibu mpaka uhakikishe ule unga wa sembe ama unga wa ngano umefunika ule mchanga ambao uliokuwa umeuchota kwenye ile sehemu ambayo ya kimvuli chako. Utakachokifanya, utakaa mpaka usubiri usiku wa saa 4. Usiku wa saa 4. Ukishafika usiku wa saa 4, utachukua kile chungu utakitoa nje ya nyumba yako saa 4 usiku. Utakiweka kile chungu, alafu wewe utaingia ndani kulala. Lakini utakapoweka ule unga kwenye chungu, uhakikisha kwamba unauweka katika mweko ambao hata ukija ukichakuliwa ama ukichezewa chezewa ama ukidonolewa, wewe ukija asubuhi utaona. Kwa hiyo ukichukua kile chungu utakapokiweka nje, utalala mpaka saa 12 alfajiri, yani asubuhi asubuhi ile utaamka, utakwenda kuchukua kile chungu chako nje, utakiingiza ndani. Unachotakiwa ukifanye, angalia ule unga wa sembe uliouweka ama unga wa ngano, kama utakuta umeliwaliwa, yani kuna kitu kimekuja kimechakua chakua, ama utakuta ule unga wa sembe umeliwaliwa na kitu fulani na wanyama au na wadudu wadudu fulani pale nje, yani utakuta ule unga uko tofauti na vile ulivyoweka kwamba umechakuliwa chakuliwa, ujue wewe magonjwa yako ama maradhi yako au mambo yako au manuizi yako ulioyaweka pale uliokuwa unataka kuyapima, ujue wewe mambo hayo kweli kuna wachawi wanaokuchezea. Kama ni kuumwa na ukakuta unaumwa na ukakuta ule unga umechakuliwa chakuliwa kwenye kile chungu tofauti na vile ulivyoweka wewe kwenye mida ile ya saa 4, ukaenda kujua kwamba wewe kweli unachezewa ama umerogwa ama unasumbuliwa na wachawi. Lakini ukikuta unga ule uko vile vile ulivyouweka, haujachakuliwa wala haujaguswa na kitu zaidi ya vile ulivyoweka, ujue wewe tatizo lako ni tatizo la kawaida, na kinachotakiwa ni kuhangaika na dawa za hospitali ama dawa za asili, sio kwenda kuaguliwa kwa mganga. Ieleweke, nimeamua nitoe kipimo hicho kwa sababu kuna watu wengi sana wanachanganywa na watu ama na waganga ambao sio waaminifu kwa kuwapa majibu ambayo sio sahihi. Yaani mtu amekuwa akiambiwa tu mimi nina matatizo naomba uniangalie, kila mganga utasikia tu umerogwa, una tatizo hili, una tatizo hili. Watu wanakuwa waganga wengi si waaminifu kwa kuwapa watu majibu ambao sio sahihi. Mimi Dr. Mandoto na karama ya kuweza kukuelekeza na kukupa mwongozo ukaweza kufahamu kwamba je, tatizo ulionalo ni la kulogwa ama ni tatizo lenyewe tu limekuja kulingana na mambo ya mwili. Maana ieleweke, kwenye mwili wa binadamu kuna magonjwa yanaweza yakatokea yenyewe automatic, yaani kulingana na ulaji wa vyakula, maisha tunayoishi, tabia zetu, sehemu tulizopita, unaona bana. Lakini kuna magonjwa ambayo yanaweza kutokea kwa sababu ya kurogwa, kufanyiwa urogi ama kutumiwa majini ama kutegewa ama kufungwa. Kwa hiyo endapo utakuta ule unga umechakuliwa chakuliwa, ukaenda kujua tatizo lako ulilonalo limetokana na kurogwa, yaani limetokana na uchawi na kufanyiwa vitu vya kishirikina. Lakini kama unga huo hautachakuliwa, ujue basi tatizo lako limetokana ni magonjwa ya kawaida. Unaweza kutumia dawa za kawaida ama dawa za mitishamba, lakini sio kwa uganga wa jadi.
Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, na naamini nimekuelekeza namna ya kulijua tatizo lako kama umerogwa ama haujarogwa kwa kutumia njia hiyo, na ukafanya jambo hilo wewe mwenyewe. Almuhimu ni kwamba inatakiwa ufuate mwongozo niliokuelekeza, na nitaurejea huo mwongozo kwa faida ya wewe unayetazama. Hatua ya kwanza nimekwambia utakwenda kuchota mchanga wako wa kimvuli ambao kwenye muda wa kuanzia saa 6. Hatua ya pili utachukua mchanga huo utakwenda kuweka kwenye chungu. Hatua ya tatu utachukua unga wa sembe ama wa ngano utauweka vizuri kwa kufunika ule mchanga wako kwa utaratibu mzuri. Hatua ya nyingine utakwenda kuweka chungu hicho nje saa 4 usiku, utakwenda kukiweka na utaingia chumbani kwako kulala. Saa 12 alfajiri utachukua unga huo na chungu hicho utarudisha ndani na utakwenda kuangalia kama unga umechakuliwa ama haujachakuliwa. Na nikakwambia kama utakuwa unga huo umechakuliwa chakuliwa, yani umeliwa na wadudu ama umechezewa chezewa tofauti na vile ulivyoweka wewe, ukaenda kujua wewe umerogwa. Lakini kama utakuta unga ule uko vizuri, haujachakuliwa chakuliwa, ujue wewe haujarogwa. Lakini kama ukigundua kwamba umerogwa, unaweza kutafuta msaada wa matibabu. Unaweza ukanipigia mimi Dr. Mandoto kwa namba ya simu 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini kama utakuta hujarogwa, unaweza pia na bado unasumbuliwa, unaumwa, unaweza ukanipigia mimi Dr. Mandoto ili nikuelekeze dawa za mitishamba ambazo unaweza ukazitafuta huko huko uliko ukaweza kuzitumia na ukaweza kuondokana na maradhi yako hayo yanayokusumbua. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.